Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya leo. Ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais ana passion nalo sana. Kila tukiongea ni moja ya eneo ambalo amekuwa na passion nalo binafsi, la kukuza sekta za uzalishaji. Na wewe benki yako inahusika moja kwa moja na hizo shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo mtendaji mkuu, una kazi kubwa hasa mbele yako, na sisi kama wizara tutakuunga mkono. Mwenyekiti wa bodi, shughuli iliyoko mbele yenu ni kubwa na sisi tutaunga mkono. Tuendelee, tusonge mbele, na ndio maana kwenye swala hilo la kuifanya benki iwe na fedha, Mheshimiwa Rais hakutuma mwakilishi, alienda mwenyewe. Mtendaji mkuu, na unakumbuka hilo. Hakutuma mwakilishi, alienda mwenyewe. Kwa hiyo kwenye hilo lengo la kufika angalau trilioni 1 na kwenda mbele tutalifikia, kwa sababu malengo mapana ya nchi yetu ni kuenda kwenye uelekeo huu. Tutasonga nalo mbele hilo. Lazima tuwekeze. Bahati nzuri sana huku kanda ya kaskazini wenzetu mmeanza mapema, mlianza mapema kuanza kuona kwamba kulima kwa kisasa inaweza ikafanyika. Haya mashamba haya mmeweza kuya maintain. Ukienda hata matumizi ya shamba dogo watu waweze kuvuna, tunaona matumizi ya mbegu bora, tunaona. Nikupongeze sana mstahiki meya, umefanya vizuri sana kwenye haya. Tunaona na mstahiki meya, siku zingine tukikuomba na sisi madiwani wetu waje huku, situkatalie, wapokee tu, kwa sababu ninyi mmefanikiwa kwenye hilo, mmefanikiwa. Kwa hiyo lazima tufuate utaratibu huu, tuwekeze kwenye ubora unaotumia eneo kidogo, kipato kikubwa, tena quality ya juu. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunatakiwa tulisisitize. Mwenyekiti na waziri wa mifugo amesema hapa, tuna kazi ya kufanya na huko kwa ndugu zetu upande wa ufugaji. Lazima haya mazingira wote tuelewane. Mimi nawaambieni hata leo hii, na mimi hata si mtabiri, hata leo hii tukiamua kuua mbuga zote zote, nikatoka tamko siku moja kwamba kwenye mbuga popote pale ingizeni mifugo pote, tuna miaka 50 mingine mbele au chini ya hapo, hapata kuwepo tena na eneo la kulisha mifugo. Sasa moja ya kitu ambacho tunajisahau kizazi cha leo wa Tanzania, tunajisahau sana, ni kama vile sisi ndio kizazi cha mwisho. Nani kawaambieni sisi ndio kizazi cha mwisho? Tunaishi kama vile sisi ndio kizazi cha mwisho. No. Mambo ya kizazi cha mwisho ni kipi anajua Mungu mwenyewe. Sasa lazima tubadili staili yetu ya maisha yetu. Na nilisema na juzi bungeni, lazima tubadilishe tunavyolima, tubadilishe tunavyofuga, tubadilishe tunavyojenga. Hivi vitu hivi lazima tuvibadilishe. Wenzetu wa ndugu zangu wa Umasai wana discipline angalau kidogo ya matumizi ya ardhi. Wanaweza wakakubaliana hapa tunajenga alafu pale tunalishia, na wakaheshimu. Mimi na ndugu zangu kule Usukumani, ninyi wote mnajenga hapa, jamaa mwingine anajenga kule kule mbele mnakolishia, na anafyeka ekari na ekari. Na anapofyeka wala sio kwamba ana kazi na hiyo miti, anakula tu anashiba, muda umefika kama hivi unamkuta amepiga nusu eka. Ukimuuliza mbona umepiga nusu eka, anasema nimeshiba shiba, naweka tumbo sawa kwa ajili ya chakula cha jioni. Andika nusu eka hapo. Au amenunua shoka jipya, ataandika nusu eka. Vipi hapa unataka kufanyia kazi gani? Anasema nilikuwa najaribisha kama shoka lina makali. Hii ardhi inaendelea kuvurugika, inaendelea kuisha. Mama Mshama sikumbuke vizuri, lakini nadhani kama tulikuwa wote trip moja ya chama China, tukaenda kule, tulikuta jamaa wanajenga kwa sababu China ni moja ya nchi ambayo population yao Imekuwa kwa pakubwa sana. Nadhani China, India ni miongoni mwao. Waliona watamaliza eneo lolote, hapata kuwepo na shughuli yoyote ya kiuchumi. Sasa wakakubaliana, wakawa wanajenga majengo ya kukaa wananchi wa kawaida tu ya kwenda juu. Kwa hiyo kabla ya kitongoji kinachofuata kufikia wananchi, wanafikia wao kwenda kujenga majengo yale ambao wananchi watakaa pale. Sisi tungekuwa tunajenga hivyo, Dar es Salaam ile itakiwa imeishia Kimara tu, huku kwingine shughuli za uzalishaji ziendelee. Sasa ishaungana na Chalinze. Tumetaja makao makuu juzi tu kwamba Dodoma inakuwa makao makuu. Sasa ishaungana na Singida. Tunajenga kama ile ya nyasi, kuna nyasi fulani haziotaji kwenda hivi juu, zinatambaa hivi. Yaani ukiweka kamoja tu hivi katastahimili katambae mpaka kengine kanaruka kule, alafu kanatambaa vinaungana. Huo ndo mjengo wetu tunaofanya. Sasa hebu niambieni, hivi ni kweli kabisa Tanzania mnadhani tunaweza siku moja tukaachana kabisa na kulima, tukaachana kabisa na kufuga, yani hamna ufugaji wa aina yoyote, kwamba nyama yote tuagize, chakula chote tuagize? Itakuwa nchi ya aina gani kama kote tutakuwa tumeshajenga tu majengo? Kwa hiyo niliona niseme na hili, na of course kwa kuwa tunaendelea kuandaa na mpango, tumeongea waziri wa mipango, tumeongea na yule ardhi, tunaongea na wakilimo, tunaongea na ufugaji. Sasa ndugu yangu ambaye mko kwenye fedha, lazima tuwekeze kwenye ubora, mechanization kwenye uzalishaji. Otherwise tutaendelea kutengeneza crisis kule tunakokwenda. Tutaendelea kutengeneza crisis kule tunakokwenda. Basi nimetumia muda mrefu, labda nisisitize mambo machache tu. Moja, wananchi wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga, changamkieni fursa hii. Sasa ofisi ipo kwenye kanda hii hapa. Sasa ofisi hii haiko mbali, iko kwenu na iko miongoni mwenu. Management ya benki na watumishi, ofisi ya kanda ya kaskazini, wekeni masharti nafuu kama mtendaji mkuu alivyosema, ili mikopo hii wawezeshe wakulima, wavuvi, wafugaji, kweli tuende kwenye transformation kama tulivyosema. Maafisa biashara wa benki, mweke utaratibu wa kuwatembelea watu wetu. Ya watu wengi wanaogopaga benki, ndo huruka tuliokuwa nayo, tuliozaliwa nayo. Watu wengi wanaogopa benki, hata kama kule benki riba yake ni ndogo, anakwenda kule kwenye kausha. Ni huruka tu, yani kuona benki kabisa, niende kabisa benki. Anasema niende kabisa benki, kukopa kabisa benki. Anasema niende kabisa benki, hata kama riba ni zero. Anaacha benki, anaenda kukopa kwa mkopo kausha, inaitwa kausha. Anaenda kukopa kausha, alafu akishakaushwa anaanza kulalamika kwa serikali. Sasa serikali tumeshakuletea chombo ambacho kina riba zero, na sisi macho yetu yako pale, wewe umeenda kwa kausha, alafu unavyoanza kukaushwa unataka kulifanya liwe la serikali. Twendeni tutumie benki. Waliotajirika wote wamekopa. Sasa juzi IMF wametoa nchi zenye madeni makubwa. Tanzania hata haipo. Yaani hata hatujafikia kwenye madeni makubwa. Sasa tuchangamkie, tuchukue, lakini tufanyie tu mambo ya msingi. Tufanyie mambo ya msingi. Ambalo hilo mtendaji mkuu na mwenyekiti wa bodi kwa huku kaskazini sina mashaka nalo. Huku kaskazini wenzetu wamechangamka kidogo. Mwenyekiti, huku kaskazini huku hilo hawajambo, wako njema. Nilikuwa namtania ndugu yangu mmoja Mwaipaya kule kwa wakwe zangu wako njema kwenye haya mambo tu. Mwaipaya huku kwa wakwe zangu huku, ukichukua salary advance yako ya miaka 5 ukaanzisha duka ukamkabidhi mdogo wako, baada ya miaka 5 Utashangaa kuna kaduka kanaanza kuibuka mbele yako pale, kila ukilalamika au ukiuliza huyo nani anafungua duka linafanana linatazamana hapo, unashangaa mdogo wako akujibujibu vizuri. Baada ya miaka 5 anakurudishia duka lako na yeye ana duka kama la kwako. Kaskazini hiyo. Sasa kwetu huku bara huku, mimi na mtendaji mkuu huku Dodoma kwetu huko Singida kwetu Sukumani huko, ukichukua salary advance ya miaka 5 hivi ukaanzisha duka ukampa mdogo wako, baada ya miaka 5 duka hilo halipo na yeye hana kitu, mnarudi kwenye ukoo kusuluhishwa. Sasa tusiogope mikopo, tuendeni kwenye mikopo sahihi yenye zero interest kama ambavyo tumeambiwa, ama yenye riba nafuu, yenye single digit, lakini tukishachukua tuifanyie kazi iliyokusudiwa ya uzalishaji ili tuweze kurejesha. Kwa hiyo maafisa, tuendelee kuwaelimisha watu wetu watoke kwenye kausha waende kwenye institution ambazo ziko regulated namna hii. Management ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo, kama ambavyo mtendaji mkuu umesema, endeleeni kutangaza fursa. Nimeshaisemea hiyo ya kutoa elimu, tuendelee kutoa elimu. Tuendelee kutoa elimu ili watu waweze kufanyia kazi. Niwapongeze kina mama kwenye mikopo isiyorejeshwa. Kwa kweli akina mama wenyewe wanafanya vizuri zaidi. Kina mama wanafanya vizuri zaidi. Na hata mkopo ukichukuliwa nyumbani, kama mama wa familia anajua, uwe na uhakika ule mkopo utafanya kazi iliyokusudiwa kwa kiwango kikubwa. Utafanya kazi iliyokusudiwa. Sasa baadhi ya kina baba kwa sababu ya ukarimu akichukua mkopo kama familia haijui, mnakuja kushangaa tu TV zinaanza sijui makochi sijui nini. Ndugu MC, unilinde ninaposema baadhi ya kina baba namaanisha hawa wa meza kuu hawahusiki na mikopo isiyofanya kazi vizuri. Yuko mjumbe wa halmashauri kuu hapa, sitaki aniazimie. Ni baadhi. Kwa hiyo discipline inahitajika sana kufanya kazi na financial sector. Kwa hiyo tutumie financial sector zetu, lakini discipline, nidhamu ya kutumia kwenye kitu kilichokusudiwa ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mabibi na mabwana, nirudie tena kushukuru uongozi wa benki ya TADB kwa kunialika, na niwapongeze tena kwa ofisi yenu mpya na niwatakie kila laheri. Kama nilivyosema, moja ya kitu ambacho Mheshimiwa Rais anawaangalia kila wakati ni kwamba mko kwenye sekta ambazo ana passion nazo. Moja ya maeneo ambayo anaamini yanaweza kubadilisha maisha ya Watanzania. Na Mheshimiwa Rais nilisema na kwenye shughuli ya asubuhi pale, mimi naye patapata fursa ya kuwa naye karibu, naiona nia yake ya dhati ya kutaka Watanzania wajengeke kiuchumi, wajivunie nchi yao. Wajivunie nchi yao. Hawatajivunia nchi yao kwa kuwa na uhuru wa bendera alafu shughuli zote za kiuchumi zisizo zimeshikwa na watu ambao sio raia wa hapa. Kwa hiyo ninyi kazi mnaofanya ya kuwezesha Watanzania ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais ana passion nalo, na ndio maana naona anawashika mkono kila wakati. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi sasa kwamba ofisi hii ya kanda ya kaskazini ya benki ya TADB imezinduliwa rasmi hapa Arusha, na niwatakie kila la heri.
Malengo makubwa mawili. Kwanza, kuchangia utoshelevu wa chakula na usalama wa chakula nchini. Pili, kuchagiza mapinduzi ya kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo cha kibiashara. Hayo ndiyo yalikuwa malengo makubwa mawili ambayo serikali iliamua kuanzisha benki hii kwayo. Na katika kutekeleza hili, Mheshimiwa Waziri, serikali ilielekeza TADB kutoa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo, wakulima wa kati na wakulima wakubwa katika mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya kilimo. Kwa kufanya hivi, tumewezesha upatikanaji wa mitaji na kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo. Na azma hii tumeifanikisha Kwa kutoa mikopo ambayo imekuwa na masharti nafuu, viwango vyetu vya riba viko chini. Tunaposema Mheshimiwa single digit, kama riba tunazozitoa tunamaanisha single digit kweli.
Kuwezesha kuhakikisha kwamba malengo ambayo serikali inayatarajia yanatimia na wakulima wetu wananufaika. Kama ni hivyo, kama alivyozungumza tena pia mkurugenzi, ni kweli bodi ina uhaba wa wajumbe. Tumebakiwa wajumbe watatu tu. Naomba nitumie nafasi hii kukuomba utuongezee wajumbe ili tuweze kutimiza majukumu yetu ya kuisimamia na kuishauri management kwa maana ya benki yetu ili iweze kufanya kazi kwa uweledi na kwa mafanikio makubwa.
Jamani mume wangu. Ina maana kwa unataka kuniacha mwenyewe na mtoto?
Kwani mke wangu nimekwambia mimi nakupa talaka?
Hapana. Hivi unalala hivi bila kushusha chandarua unategemea nini? Ina maana mimi nisiposhusha wewe hushushi.
Kwani nikilala kwenye chandarua ndo nitaishi milele?
Sio hivyo. Kulala bila chandarua chenye dawa ni hatari. Unataka kuniacha mwenyewe na watoto? Yaani nianze kukaa eda nikiwa mbichi hivi kweli jamani?
Basi mke wangu Bimdashi, na nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Tushushe basi wote chandarua.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.